Tunasema makiwa kwa familia. Tukisonga mbele ni kwamba wafanyikazi wa afya katika kaunti ya Kiambu wanaandamana barabarani hadi ofisi za kaunti ndogo ya Thika ili kuwasilisha ombi lao kwa bodi ya huduma za umma za kaunti, huku wakipinga unyanyasaji na kusimamishwa kwa mishahara yao. Madaktari na wahudumu hao kutoka Kiambu wameacha kazi huku wakilalamikia serikali ya kaunti hiyo kwa kutolipa mishahara yao na kujenga mazingira ovyo ya kazi bila bima ya afya. Katibu mkuu wa KNUN Daktari Hilary Kibiriti alikosoa serikali kwa kuwafukuza wafanyikazi huku akidai warejeshwe kazini. Wafanyikazi hao wanamtaka Gavana Kimani Wamatangi kushughulikia matatizo yao kwa dharura.
In the Urban and Cities Act. Coming to supervise health workers is illegal. They are not competent to do so, and they should desist.
On the individual workers, this is very frustrating. Our workers are very hardworking, but they are facing difficult conditions whereby their loans are, they're facing fines and penalties from unpaid loans. Many have issues paying their rents. They can't commute to work.
Hii ni kama kufanya kazi kwa hoteli na huwezi kula pale. Hawa watu saa hizi ni kama wanafanya kazi kwa hoteli, lakini they can't afford food in that hotel. Na hiyo ni jambo ambalo linatusumbua sana. Imekuwa wakati mwingi mtu akiwa mgonjwa tunaanza kuchanga changa. Can you imagine mama mboga pale nje akichangia daktari?